Glory, we are glorified. Glory, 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 glory. We are glorified. Glory, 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 glory. We are glorified. Anna, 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 Anna. We are Anna, oh Anna, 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 Anna. We are Anna, love, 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 love. We are loved by God. Oh, love, love, oh, love, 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 love. We are loved by God. Oh, glory, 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 glory. We are glorified. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako ajabu. Asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya wasaa huu mwingine tena Bwana. Tunakutukuza, tunaliadhimisha jina lako, ni jina lipitalo majina yote. Asante kwa ajili ya mkono wako juu ya maisha yetu, asante kwa upendo, asante kwa neema, asante kwa kutuokoa, asante kwa kutuponya, asante kwa kutugusa, asante kwa kutusaidia, asante kwa kuhusika na maisha yetu Bwana. Hakuna kufanana na wewe, hakuna kulingana na wewe. Tumekukimbilia Bwana, tusaidike milele. Tunakutumaini na kuamini wewe. Imeandikwa, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Nasi tunaliita jina hilo lipitalo majina yote, ambalo kwalo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Ninakushukuru Mungu uliye hai. Asante Bwana, asante kwa ajili ya maisha yetu, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya mafanikio, asante kwa ajili ya uweza wako kwenye maisha yetu. Umetuwezesha, umetubarikisha. Thank you for your wisdom, thank you for your love, oh Lord, thank you for your grace, thank you for your honor, thank you for your power, thank you for your anointing. We are anointed, oh Lord. We praise you, we worship you, Father God. There is none like you. You are mighty. You are the awesome Father, our healer, our redeemer, our deliverer. Lila basotosa, mande kabaya, arele kedila, masoto shakila gada, barelezo, paralika bahande, masoto porosa, kirila hasa, mandi kabadusa, parele giria, maso parele. Asante Baba kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya ndugu zetu, asante kwa ajili ya baba, mama, kaka, dada, asante kwa ajili ya ndugu, asante kwa ajili ya ndugu zetu wote ambao wamekuamini na kutumaini wewe Bwana. Tunakushukuru hata ambao bado hawajakubali na kupokea, tunajua ni wakati wao, kwa sababu unawapenda, kwa sababu unawajali na unawaza mema kwa ajili yao. Tunajua ni wakati wao kukuamini, huu ni wakati wa wao wa kupokea wewe kama Bwana wa maisha yao. Ninakushukuru Bwana kwa ajili yao, asante kwa ajili ya afya zao, asante kwa ajili ya maisha yao ya kiuchumi, asante kwa ajili ya maisha yao ya ndoa, ya familia, asante kwa ajili ya taaluma zao, asante kwa ajili ya kazi zao na kile wanachokifanya. Thank you for your grace upon them. Thank you for your love. Thank you for your honor, Lord. Thank you for your love, your mercy. Thank you, Jesus. We honor you. We praise you in the name of Jesus. There's none like you, mighty God. Maleko Sata, Jehovah Shammah, Jehovah Gadol Milkama. You are God mighty in battle. Jehovah Jireh, you are the Lord who provides. You are our shepherd, and we shall not be in want. We thank you, Jesus. Thank you, Lord. Matekala, Masoperele, Pasekiria, Karolo, Haza, Ikayanda, Manteri Bahaso, Maareli Kabazinda, Maasoprekita, Eleso Preliada, Arele Ketola, Asete Ketila, Imarelezo, Perelikila, Asoparakaya. In the name of Jesus, you are God of breakthrough. You are God of success. You are God of riches and wealth. You are God of honor and glory. There is none like you, Lord. We thank you. We honor you, Lord. We praise you. Thank you, Lord, for you abide in us. You dwell in us, and we abide in you, Lord. You are our Savior. You are our Redeemer. We believe you. We trust you. Male Sotosha, Mande Kabaya, Yeso Tokoza, Breleheta, Melizo Pregida, Baseke Belika, Mande Bohosa, Lebrada, Bahasila, Alesende, Relahasha, Matakayada, Masoparela, Mantilahada, Marelegida, Masoparele, Asakataya, Likabaaze, Relebeheso, Mandikataya, Usapraida. Thank you for your healing. Thank you for your deliverance. Thank you for your miracles. You are signing wonders in our midst, in our lives. We thank you, Lord. We praise you, Lord. We honor you, Lord. In the name of Jesus. Thank you for divine connection. Malika Haso. Thank you for your blessing. We are blessed. We are the children of God. We are the children of light. Thank you, Lord, for we are the born of the world. We are unstoppable. We are unlimited. We are immovable. We are protected by your power. We thank you, Lord. Mazita la ade, Preleko sota, Mandila hiza, Mako soota, Manta la kayada, Preleheza. Asante Mungu unayeokoa, asante Mungu unayeponya, asante Mungu unayehuisha, asante Mungu unayeinua, asante Mungu unayejenga, Mungu wa ishara, wa ajabu na miujiza. Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza Mfalme. Asante Mungu uliye hai, asante Jehova. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Imekuwa
Imesimama kwa jina la Yesu.
God's intervention is my salvation. God's intervention When God intervene, salvation begin.
Is my salvation.
Hallelujah.
Amen.
Ninakukaribisha sana unayetutazama mahali popote pale ulipo, ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ni mtumishi wa Mungu Apostle Astton kutoka katika huduma ya The Reality of God's Grace Ministry International, RGG Ministry Dar es Salaam Branch. Na hii ni programu yetu ya God's Intervention. Nikukaribisha sana ikiwa ni siku ya kwanza wiki hii utakuwa na mfululizo wa siku 7 za God's Intervention, na ibada zitakuwa zinafanyika kwa njia ya mtandao asubuhi na jioni. Kwa hiyo nikusii uwe mwepesi kufuatilia kupitia akaunti hii ili uweze kukutana na neno la wakati litakalogusa maisha yako, neno la wakati ambalo litafanya jambo jipya ndani yako, neno ambalo limebeba majibu ya maombi ambayo umekuwa ukiomba kwa muda mrefu, neno ambalo limebeba furaha, neno ambalo limebeba amani, ni neno la heri, ni neno la baraka, ni neno la faraja, ni neno la uzima. Haleluya. Lakini pia hapa tulipo RGG Ministry tunakuwa na ibada kila wiki. Tunakuwa na ibada siku ya Jumanne ambayo inakuwa ni ibada ya mtu mmoja mmoja kuonana na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ushauri, maombezi na kupata hekima za kimungu na maelekezo ya kiungu, au tunasema ni divine direction, divine guidance, na inaanza saa 10 kamili jioni mpaka saa 12:30 jioni. Na siku ya Ijumaa na Jumamosi ni siku zetu kuu za ibada. Tunakuwa na ibada za mfululizo za siku mbili kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12:30 jioni. Ijumaa na Jumamosi inakuwa ni ibada za mafundisho ya neno la Mungu, maombi ya pamoja, tunakuwa na mass prayer, maombezi, unabii pamoja na uponyaji na kufunguliwa na yote ambayo Roho Mtakatifu anafanya kwa utukufu wake. Amen. Na siku ya Jumapili asubuhi sana kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 kamili asubuhi tunakuwa na ibada ya Morning Glory, na hii inakuwa ni ibada maalum ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kunakuwa ni morning experience and you experience the presence of the Holy Spirit. Kwa ibada hii inafanyika kila Jumapili asubuhi sana, ni Morning Glory, kuanzia saa 12 mpaka saa 2 kamili asubuhi. Jioni tunakuwa na muda mzuri wa kumshukuru Mungu kwa pamoja, Jumapili ya maombi, kwa tunakusanyika pia jioni baadaye kuomba pamoja na kumshukuru Mungu, tukiomba kwa ajili ya wiki inayokuja. Maana yake inakuwa ni Jumapili tunaomba kwa ajili ya wiki inayokuja, kwa maana ya kuanzia Jumatatu, Jumanne na Jumatano zote tunazipeleka. Tunakuwa tunaomba, unapokea matamko ya kinabii na maneno ya imani ambayo yanakujenga kwa ajili ya kukabiliana na wiki inayokuja. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini pia tunakuwa na huduma ambazo tunafanya kwa njia ya mtandao na akaunti zetu za YouTube. YouTube unaweza kutafuta Apostle Astton au Prophet Allen, lakini pia Facebook ni Apostle Astton na Prophet Allen, unakutana na mafundisho yetu. Mungu akubariki sana unayetutazama, endelea kufuatilia kipindi cha God's Intervention, na leo ikiwa ni siku ya kwanza tunaangalia kuhusiana na to be glorified au kutukuzwa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Tutasoma andiko letu la msingi linatoka kwenye kitabu kile cha andiko letu la msingi linatoka kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Naomba watumishi wa Mungu wote tusome ile andiko, Warumi sura ya 8 mstari ule wa 29.
Hadi 30. Soma andiko hilo. Kwa hiyo tunajifunza to be glorified au kutukuzwa. Warumi 8 sura 29 anasemaje? Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza.
Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale akawaita, hao akahesabia haki, na wale aliohesabia haki, hao akawatukuza.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo unaona hapa andiko linaonyesha kwamba Mungu anasema aliowaita.
Amen.
Amen. Akawahesabia nini? Haki. Na aliohesabia haki akafanya nini? Akawatukuza. Amen. Kwa hiyo tunaona aliwatukuza aliowahesabia haki. Hilo ni andiko ambalo tumesoma, ni andiko letu la msingi, Warumi 8 sura 29 hadi 30. Nisomee tena ule mstari wa 30. Anasema akawatukuza.
Mstari wa 30.
Kuna kitu ambacho tunaangalia tunapozungumzia mstari wa 30 utanisomea. Tunapozungumzia divine intervention, tunazungumzia kuhusiana na Mungu kuingilia kati. Kuna wakati kwenye maisha yako unaweza kupita na kama bado hujawa na ufahamu, hujapata neno la Mungu la wakati, the realm of God, the spoken word of God, you can feel that you are alone. Unaweza kufikiri uko peke yako na ukahisi kwamba mambo yamekuwa ni magumu sana kiasi kwamba you cannot handle them. Lakini katika hali ya kawaida, ukiwa unalichukulia jambo hilo katika mtazamo wa kama mtu mwenye neno, ukilichukulia jambo hilo kwa kipimo cha neno la Mungu, utaona inawezekana kabisa kila kitu kikawa sawa. Kwa hiyo tunapozungumzia Mungu kuingilia kati, maana yake ni Mungu kuhusika na jambo lako, ni Mungu kuhusika na maisha yetu. Kwa hiyo hapa sio kwamba tunaenda kumwomba Mungu ahusike, tayari Mungu anahusika na mambo yetu, lakini tunaenda kujifunza uone uhusika wa Mungu unavyokuwa, na kwamba pasipo imani huwezi ukauona uhusika wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tutaanza kuangalia kama Mungu anahusika na maisha yetu, kwa nini kuna watu they don't experience the intervention of God in their lives? Why? Kuna watu ambao hawaoni ule uhusika wa Mungu, hawaoni ule uhusika wa Mungu kwenye maisha yao ya kila siku. Wengine ni waamini kabisa waliookoka wa Kristo, na wengine ni watu wasioamini. Tutaangalia kwa ujumla, na hakika baada ya hapa you will experience God's intervention in your life in Jesus' mighty name.
Amen.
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 Ndio.
Anasema na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza.
Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wao aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Ni kina nani hapa? Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 7, sura ya kwanza mstari wa 7, anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu na masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Hiyo ni Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Katika yeye nani? Katika yeye Kristo. Manake unapomwamini Kristo, maana Kristo anapokelewa kwa imani. Kristo anapokelewa kwa nini? Kwa imani.
Kwa imani.
Kristo anapokelewa kwa imani. Nisomee Waefeso 3 mstari wa 16. Kristo anapokelewa kwa imani. Anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu na masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Ndio Waefeso sura ya 3 mstari wa 16.
Waefeso anasema awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Mstari wa 17.
Mstari wa 17, Kristo akae mioyoni kwa imani.
Kristo akae mioyoni mwenu. Akae wapi?
Mioyoni mwenu.
Mioyoni mwenu.
Yes, kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kristo anakaa ndani yetu kwa upendo. We receive Christ by faith. It is by faith that Jesus, he abide in us. He dwell in us. And it is by faith also we abide in him. Amen.
Amen.
Ni kwa imani Kristo anakaa ndani yetu na sisi tunakaa wapi?
Yes.
Ndani yake.
Ndani yake
Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10, ni andiko moja maarufu sana ambalo OB tunalitumia tunapozungumza habari za wokovu. Anasema kwa maana kwa moyo mtu fanya nini? Huamini. It is by heart that you believe.
huamini. Yes.
Na kwa kinywa ukiri.
Yes.
Anapoamini kwa moyo anafanyika mwenye haki. Kwa moyo mtu amini hata kupata haki. Haki ya nini? Haki ya wokovu. Na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. You believe by your heart, then you confess by your mouth. Hallelujah. Kwa hiyo Kristo anapokelewa kwa imani.
Amen.
Maana yake it is by faith that we experience the intervention of God in our life. We experience his presence by faith.
Yes. Yes.
Kwa hiyo watu wengi wanaona kama Mungu hahusiki na maisha yao kwa sababu wako katika maisha ya hofu na mashaka.
Wana hofu ya kufanikiwa, wana mashaka na mambo ya ulimwengu. Mwingine anataka kazi, mwingine anahitaji fedha, mwingine kwa ajili ya ndoa, mwingine kwa ajili ya afya, bila kujua kwamba usalama wake hauko katika vitu hivyo unavyovitazama. Usalama wako uko katika Kristo. Amen.
Amen.
It is in Christ that you find the real peace. It is in Christ that you find the real success, the real prosperity. And that is begin with your spirit. Inaanza na roho yako kwanza. Inaanza na nafsi yako kwanza. Amen.
Amen.
Inaanza na wewe kwanza. Kwa hiyo Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema kwa maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. We were saved by grace through faith. Amen.
Yes.
So it takes faith for you to experience also the grace of God. Inahitajika imani ili uweze kuipokea nini? Neema ya Mungu. Neema ya Mungu inapokelewa kwa imani. Amen.
Amen.
Na ndio maana maandiko yanasema Bwana huwapa wanyenyekevu neema, lakini huwapinga wenye kiburi. Amen.
Amen.
Bwana huwapa wanyenyekevu nini? Neema. People of faith are people of humbleness. Watu wa imani ni watu wanyenyekevu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua sio mimi ninayefanya, ni yule niliyemwamini ndiye anayefanya.
Yes.
Waebrania 11:1 nasemaje? Imani ni kuwa na hakika. Maanake jambo la msingi kwenye imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo tunapozungumzia ile kuona uhusika wa Mungu kwenye maisha yetu inahitaji imani. Na jambo la msingi kwenye imani ni uhakika. Imani ni kuwa na hakika. Hii sentence ukiondoa neno hakika, tafsiri sahihi ya imani inakosekana. Imani ni kuwa na hakika. Hakika kwa nini? Unapaswa kuwa na hakika katika Mungu. Amen.
Amen.
Unapaswa kuwa na hakika katika neno la Mungu. Amen.
Yes, yes.
Unapaswa kuwa na hakika katika nguvu za Mungu. Unajua kabisa hili jambo ni gumu kwa akili zangu.
Yeah.
Hili jambo ni gumu. Nimeenda hospitali, nimepimwa, nimekutwa na HIV. Amen. Na virusi vya ukimwi.
Amen.
Nahitaji kupona, nahitaji niendelee kuishi. Kwa nini? Kwa sababu nina maono, nina ndoto, nina mipango. I understand I have something to do here on earth. That is not my time to live early. Sitaki kuondoka, sitaki kufa. Sasa nitafanya nini? Ukiangalia taarifa za kidaktari za sayansi na ulimwengu kwa ujumla zinasema ukimwi hauna dawa. Amen. Kwa hiyo maanake mawazo yanakuja kwamba tayari nitakufa, tayari ni kifo.
Amen.
Lakini tunapokuja kumtazama Mungu, God is unlimited. Nothing can limit the power of God. Nothing can limit the anointing of the Holy Spirit. Tukija kwenye neno la Mungu tunaona waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, kwa kupigwa kwake mliponywa. Amen. Kwa hiyo tunajua kumbe tayari ameyachukua magonjwa yetu, ameyachukua madhaifu yetu yote.
Amen.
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 Alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu, na kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa hiyo ukiangalia sayansi unaona kufa, lakini ukiliangalia neno la Mungu unaona uzima. Amen.
Amen.
Ukiangalia sayansi unaona kwamba utachukua mlolongo uhudhurie kliniki ukiwa unatibiwa taratibu, lakini ukimtazama Yesu Kristo, you see the finished works of Christ on the cross. Unaona ukamilifu wa kazi za Kristo kwamba alimaliza kila kitu kwa ajili yetu. Na jambo la kwanza hapa tunaona asema aliwaita. Jambo la kwanza ambalo linaonyesha ukamilifu wa kazi ya Kristo ni msamaha wa dhambi. Ndio maana anasema katika Waefeso 1:7 niliposema, anasema katika yeye huyo kwa damu yake, damu yake imeshakamilisha, tunao ukombozi wetu. Maana yake sio kwamba sasa tunaita damu itutakase, isipokuwa tayari damu ya Kristo imeshaachilia utakaso. Na ili mtu aweze kuona utakaso unaoachiliwa na damu ya Yesu, anapaswa kufanya nini? Anapaswa kuamini. Amen.
Amen.
Ili mtu aweze kuona ile nguvu ya utakaso, aweze kuona the power of forgiveness of sins, you have to believe Jesus. Amen.
Amen.
Angalia kwenye kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 26 mstari wa 28. Mathayo sura ya 26 mstari wa 28. Anasemaje? Anasema hii ndio damu yangu ya nini? Ya agano. Some.
Anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Ndio. Ndio. Anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya nini? Ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Yesu anasema damu yake ni damu ya agano. It's the blood of covenant. Na hili agano ni kati ya Kristo na Mungu kwa ajili ya watu. Amen.
Amen.
Manake kama maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha Efeso nafikiri sura ya 2 mstari wa 16 kwamba amefanyika kipatanisho chetu. Amen. Ametupatanisha na Mungu. Ametupatanisha. Yesu Kristo ametupatanisha na Mungu. Kwa Kwa hiyo kama Kristo amefanyika kipatanisho chetu, maanake aliingia agano. Agano, tunapozungumzia agano la neema, maanake ni Yesu Kristo yeye alikuja akachukua nafasi yetu ambayo tulistahili kuadhibiwa, tulistahili kupata hayo mapigo yote kwa sababu ya dhambi na uovu tuliokuwa tumefanya, lakini Kristo amechukua nafasi hiyo ili atupatanishe na Mungu. Kwa hiyo yeye ni kipatanisho chetu. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania anasema, anazungumzia damu inenayo mema kuliko ile ya Abili. Damu inenayo mema, damu ya kunyunyizwa, the sprinkled blood of Jesus Christ that speaks better than the blood of Abel. Damu ya Kristo inayonena mema kuliko ile ya Habili, inayonena mema kwa ajili yetu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo unapokea ondoleo la dhambi. Unapokea ondoleo la dhambi. Ni jambo ambalo tayari limefanyika. Maana yake forgiveness is available, redemption is available. We are redeemed, we are saved. Amen. We don't seek the love of God.
Amen.
We are loved by God. Hallelujah.
Amen.
Alipenda ulimwengu, Yohana 3:16. Nani alimwambia upende? Ni yeye mwenyewe alifanya maamuzi yake, akaidhihirisha asili yake, akadhihirisha tabia yake, akaupenda ulimwengu, akamtoa mwanaye pekee wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Kwa unapomwamini Yesu Kristo unapokea ondoleo la dhambi.
Amen.
Dhambi zako, uthibitisho wa wazi, uhakika kwamba dhambi zako zimeondolewa. Lakini tunaona kwenye Waefeso anazungumzia ukombozi na msamaha, maanake vyote vinafanyika. Kwa hiyo hapo Kristo tayari ameshafanya mwito wa kwanza. Kwa nini? Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuketisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alituokoa, alitutoa gizani. Kama alituokoa, kama alitutoa gizani, maana yake alituita. Amen.
Amen.
Ametuita. Angalia waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Haleluya.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16.
Neno la Mungu lasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu ngapi? Wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo mwito aliotuitia Kristo unaitwa mwito mtakatifu.
Yes.
Maana yake alituita, ndio maana tumefanyika wenye haki wa Mungu. We are the righteous of God. Why? Kwa sababu tumemwamini Kristo Yesu. Tulipomwamini tumefanyika kuwa wenye haki wa Mungu. Tumeita katika mwito mtakatifu. Yeye kama alivyo, ametuita tuwe kama yeye. Ukisoma kwenye Mwanzo 1 sura ya 26, Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Let us make a man, let us create a man by our own image and likeness, by our own behavior, by our own habits. Amen.
Amen.
Mtu mwenye sura yetu, mwenye tabia yetu, mwenye namna yetu, mwenye mfano wetu. Na Adamu alipoteza hii kwa sababu ya dhambi aliyoifanya, lakini Kristo amerudisha ile sura ndani yetu. Tunapomwamini Yesu Kristo tunapokea ile sura mpya. Ndio maana kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ndani ya Kristo, sio ndani ya dhehebu au dini fulani, sio ndani ya mtumishi fulani, ni ndani ya Kristo, sio ndani ya nchi fulani, ni ndani ya nani? Ya Kristo. Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Power to make you new is in Christ. Amen.
Amen.
Nguvu ya kufanya kuwa mpya, nguvu ya kufanya kuwa tena sio mpya tu, ni kiumbe kipya.
Yes. Yeah.
Kiumbe kipya iko ndani ya nani?
Wow.
Iko ndani ya Kristo.
Kristo.
Amen. Kwa hiyo Kristo anatufanya kuwa upya, maana yake anaturudishia ile sura na mfano wa Mungu.
Amen.
We have the image, the image of God.
Yes. Yeah.
We are the image of God. Hallelujah.
Amen.
Maanake tunaposimama tunamwakilisha Mungu.
Ah.
Tunafanana na Mungu.
Wow.
Tunafanana naye. Kwa hiyo hatusubiri ile siku ya mwisho kama watu wa dini wanavyoamini, tukile siku ya mwisho tutafanana naye.
Yes.
No, kuanzia hapa duniani tunafanana naye katika utendaji na kila tunachokifanya.
Yes. Yeah.
Sema with the image.
Yes.
Alafu anasema the likeness. The likeness is talking about functioning, performing things, to do things like God, to perform things like God.
Yes.
Hallelujah. Kwa tumeumbwa kwa hivyo, na haya yote yanafanyika ndani yetu, it means we are glorified.
Amen.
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 Tumefanya nini? Tumetukuzwa. Yesu Kristo anasema utukufu ule ulionipa nimewapa. Utukufu ule ulionipa nimefanya nini? Nimewapa. Utukufu ulionipa mimi nimewapa hao. We are glorified.
We are seated with Christ Jesus far above all principalities and kingdoms. Amen.
Amen.
Tumeketishwa pamoja naye. Paulo anasema si mimi tena nayeishi ila ni Kristo ndani yangu. That is glory. Hallelujah.
Amen.
Kwa unapomwamini Yesu Kristo, tumeona mwito tunaita katika mwito mtakatifu. Ndio maana Daudi anaandika kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 16 mstari wa 3, si ndivyo? Anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Watakatifu walioko wapi? Duniani. Waefeso sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema kwa watakatifu walioko Efeso. Amen. Kwa watakatifu walioko wapi?
Amen.
Dar es Salaam. Kwa watakatifu walioko Kilimanjaro.
Yes.
Kwa watakatifu walioko Marekani. Kwa watakatifu walioko China. Kwa watakatifu walioko India.
Yes.
Kwa watakatifu walioko Uingereza.
Yeah.
Mungu anajivunia watakatifu wake ambao hao amewatukuza, wamepokea utukufu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Kama maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hagai anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa nini? Mkuu zaidi.
Ni mkuu zaidi.
Watu wakisikia nyumba wanajua ni jengo, majengo ya kanisa. Nyumba ni mtu.
Hapana. Yes.
Nyumba ni nani?
Ni mtu.
Ni mtu. Mungu ni kweli alisema, Yesu alipokuja hekaluni akakuta wanafanya biashara pale, akatoa vitu akasema imeandikwa kwamba nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala.
Yeah.
Amen. Hiyo nyumba ya sala ni ya mtu mmoja, maana you have to be a prayer person.
Amen. Yes.
You have to be a prayer man. You have to be a prayer woman. Lazima ni mtu unayeomba. You have to engage yourself in prayer and intercessions. Hallelujah.
Amen.
Lakini tunaona pia anaelezea Paulo anaelezea kwamba je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu? Miili yenu, your body are the temple, the house of the Holy Spirit. Miili yenu ni hekalu, ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake anaposema utukufu wa mwisho wa nyumba hii, that's the glory, that glory is dwelling in us. It's the glory of God upon our lives. Ni utukufu wa Mungu juu ya maisha yetu. We are glorified. You will not pray asking for favor when the glory of God is upon you. You have that favor. When you understand the grace of God, you have that favor. When you have the word of God, you have that favor. You will not pray asking God to make you shine. Why? Because the word of God is in you. Neno la Mungu lilikuwa ndani yako, utaingia kwenye maombi kuambia Mungu nifanye ning'ae.
Oh my God.
Kwa nini? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa nani?
Neno.
Kwa Mungu. Na neno alikuwa Mungu, na hakuna chochote kilichofanyika pasipo huyo. Ndani yake ndimo ulikuwa nini? Uzima. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru inafanya nini?
Yang'aa gizani na giza likuweza.
Inang'aa gizani, wala giza halikuweza.
Yes.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya dunia. Amen. Kwa hiyo when you believe Jesus Christ, you receive the living word of God.
Amen.
You don't pray asking God to make you shine, for you have the life, you have the light in you. Hallelujah.
Amen.
Zaburi ya 119 130 nasemaje? Kufafanusha maneno yako kuwatia nuru na kumfahamisha mjinga.
Yeah.
Neno lako, mstari wa 115, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Amen. Zaburi ya 27:1, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Amen. Kwa hiyo nini unaelewa?
Amen.
When you have that word, you have the light. When you have the word of God, you have the life. The life of God is in you.
Yes.
The Zoe.
Amen.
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 And the light of God is in you. So there's no any kind of darkness, any kind of darkness, sin, evil, so evil power, lust, flesh desire that will abide in you. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kadri unavyozidi kukaa katika ushirika na Roho Mtakatifu, unavyozidi kufahamu nguvu iliyo kwenye neno la Mungu, ndivyo unavyozidi kuiona nuru ya Kristo ikikuangazia kwenye maisha yako. You experience the light of God, the divine light in your life, and you understand that by that light you are also the light here on earth. You are shining.
Amen.
Amen. When you turn east or west, south and north, you are shining.
Amen.
You bring light. Amen.
Amen.
Kupitia wewe ulimwengu unatiwa nuru, mataifa yanatiwa nuru. Kwa hiyo tunaona hapa akawatukuza, aliwaita, aliwachagua, alipowachagua. Tusome wa Korinto waraka wa pili, waraka wa kwanza wa Petro 2:19.
Waraka wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:19. Na tunamalizia leo andiko, cha kwanza tuna muda mzuri wa kuomba pamoja na wewe. Nataka ufahamu haya tunayoyazungumza ni maneno ya Mungu ambayo yanageuza maisha ya mtu anayeamini. Amen. Hili si neno la mtu, hili ni neno la unabii ambalo ukilitazama ni kama taa ing'aayo. Haleluya. Kuna maombi unaomba, you are praying the wrong prayer.
Yakobo anaeleza wazi, mwaomba wala hampati kwa sababu mnaomba ili mtumie vibaya, ni kwa tamaa zenu. Kuna watu wanaomba lakini they are praying the wrong way. Hallelujah. Unaomba maombi kana kwamba Yesu bado hajaja. Yaani kama unaomba maombi Yesu aje sasa ili afe tena msalabani. You have to understand kwamba Kristo amemaliza kila kitu kwa ajili yetu, na wajibu wetu ni mmoja tu, tunapaswa kuwa na imani katika yeye. Yaani hatupaswi kuwa na hofu yoyote kwa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Huwezi ukasema naacha wokovu kwa sababu nimetafuta kazi sijapata. Nani akakwambia wokovu ni kuhusu kazi? Yesu sema naacha wokovu kwa sababu nimehangaika kutafuta hela sijapata. Nani akakwambia kuhusu wokovu ni kuhusu fedha? Naacha wokovu, nimeomba sana, nimefunga sana, niolewe sijaolewa. Nani akakwambia wokovu ni kuhusu kuolewa? Wokovu ni kuhusu roho yako. Wokovu ni kuhusu roho yako.
Yes.
If you're talking about riches, it begin with your spirit.
Amen.
If you're talking about joy, it begin with your spirit.
Yes.
If you're talking about anything else good, it begin with your spirit. Roho yako je, tayari roho yako imepartake.
Yeah.
Amen.
Amen.
You want to see success, you want to experience prosperity in your life. Roho yako tayari imepartake success, imepartake prosperity. Roho yako tayari imekamata hivyo vitu, imepokea hivyo vitu. Have faith in Jesus.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9.
Anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme.
Bali ninyi ni mzao mteule. Mzao mteule manake we are the chosen generation.
Yes.
Amen. Ndio pale anasema aliwachagua.
Yeah.
Amen.
Yes.
Aliwachagua. We are the chosen. We are the chosen. Ametuchagua. Ametupendelea. Amen.
Amen. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie, yeah, katika nuru yake ya ajabu.
Ukuhani wa mfalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani into his marvelous light, mkaingie katika nuru ya ajabu. Sio nuru tu, nuru ya ajabu, his marvelous light. Hallelujah. Nini kinafanya watu sasa they don't experience that glory? Number one, nimesema, nimezungumzia sana, you must have faith in Jesus. Waebrania 11:6, pasipo imani, without faith it is impossible to please God. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. You must have faith in God. Lazima uamini kwamba Mungu yupo naye huwapa thawabu wamtafutao. He is the rewarder. Amen. Huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo unapaswa kuamini katika Mungu. Watu wengi wana hofu, wana mashaka. Waebrania 10:38, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini nini kinawafanya watu wengine they fail to experience that glory? Failing to understand about the grace of God.
Yes.
Amen.
Amen.
Kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na neema ya Mungu. You think that you are the one that you are doing things. Hata Zekaria pale anaandika, anaelezea, si kwa nguvu, amen, wala si kwa uweza, bali ni kwa roho yangu.
Amen.
It is by my spirit. It is not because you have PhD. It's not because you have degree. It's not because you have diploma. It is not because you come from the rich family. No, no, no. Understand the grace of God. Amen.
Amen.
It's not because you eat well. No, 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 no. It is because of the grace of God that you are healthier. It is because of the grace of God that you prosper. It is because of the grace of God that you are alive. Understand the grace of God. Itambue ile neema ya Mungu. Jua kwamba the hand of God is upon you. Amen. It is because of the realm of God, because it's written in the book of Matthew, Matthew chapter 4, verse 4.
Amen.
A man shall not live by bread alone, but by every word that comes out from the mouth of God, that proceedeth from the mouth of God.
Yes.
You don't live because you know to do this and that. No, you are living by the grace of God. Understand that grace. Amen.
Amen.
Ni kwa neema ya Mungu, sio kwa sababu umesoma. Ni kwa neema ya Mungu, sio kwa sababu umetoka kwenye familia tajiri. Ni kwa neema ya Mungu, sio kwa sababu unajua kufanya kazi. Mimi ni mchapakazi, ni mchakarikaji. No, it's by the grace of God. And when you realize, when you acknowledge the grace of God, you will see things start to move in your life. You will see growth in your life. You will see things are changing in your life.
Amen. Yes.
Why? Because of the power of the grace of God.
Amen.
Amen. When you understand the grace of God, when you acknowledge the grace of God, you understand it's not my power, it's not my might, it is the grace of God.
Amen.
You'll experience God's intervention.
Amen.
Understanding the grace of God is inviting God in your life. Is inviting God in your visions, in your destiny.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number three, understand the love of God. You are loved. You are loved. Amen.
Amen.
It's not something that you have to pray for. You are loved by God. God cares about you. He planned a lot for you. He has planned. He has already planned a lot of things for your life.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, kalabahasita maria.
Amen.
Mungu kuna mambo amepanga kwa ajili yako. Haufanikiwi kwa ujanja, anakupenda, anajali kuhusu wewe. Angekuwa akupenda asingemleta Kristo, asingemleta Yesu. Ameleta wokovu kwa sababu anakupenda. Lakini maandiko anaweka wazi kwenye mstari wa 19 Yohana 3. Anasema na hukumu ndio ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wamependa giza kuliko nuru. Haifichiki. Mtu yoyote ambaye hana Kristo anakaa gizani. Amen. And we are not sorry for this. Hallelujah. Because it is the truth. Na imeandikwa utaifahamu kweli na ukweli itakuweka huru. Amen.
Amen.
Utaifahamu kweli na ukweli itakuweka huru. If you are living the life out of Jesus, out of Christ, you are in darkness. It doesn't matter how rich you are. It doesn't matter how much money you have. It doesn't matter how many cars you own. If you are out of Christ, you are in darkness. You are in trouble. You are in death. Umepotea njia. Kama umesikiliza na bado hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yako, nataka kufanya maamuzi leo ya kumpokea Yesu kuwa Bwana wa maisha yako. Amen.
Amen.
Yoyote ambao unanitazama bado umekuwa ukiishi maisha ya dhambi, ya uovu, maisha yasiyofaa, matendo machafu, na unasema kwamba I need Jesus. I need Jesus. Why do you need Jesus? Jesus is your life. Jesus is your light. Amen.
Amen.
Jesus is your life. Yohana 10:10, alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. When you receive Jesus, you receive the eternal life. Unapokea uzima wa milele. Unapokea nini? Uzima wa milele. Something which money cannot buy. Amen. Something which money cannot buy. Hata matajiri ulimwenguni mote, even billionaires all over the world, they will join together and say, we want to buy Holy Spirit. They cannot buy it. Amen. They cannot buy it. Even if they say, I want to buy anointing, they cannot buy. You need Jesus. Amen. Unamhitaji Yesu Kristo, anakupenda. Alikuja ili uwe mtakatifu kama alivyo mtakatifu. Alikuja ili tuwe watakatifu kama alivyo, na tunapompokea tunapokea uzima wa milele. Amen. Fuata maneno haya. Sema asante Bwana Yesu. Nimesikia neno lako na mimi nimeamini. Ninatubu kweli kutoka kwenye moyo wangu na nakiri kwa kinywa changu dhambi zangu zote nilizowahi kufanya na makosa yote niliyowahi kutenda, ambayo wewe Yesu umeyachukua leo kwa ajili yangu ili niwe na uzima na niishi maisha matakatifu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kunirehemu. Asante kwa kuniondolea dhambi. Asante kwa kufa na kufufuka kwa ajili yangu. Leo ninaufungua moyo wangu, ninakupokea Yesu. Ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefuata sala hii, nataka nikupe pongezi kwamba umeokoka, na unaweza kupata mawasiliano yetu kupitia kwenye page, kwenye Facebook yetu, page yetu au ukurasa wetu wa Facebook na YouTube. Kwa hiyo utaweza kuona mawasiliano hayo, au nitataja pia mwishoni, ili kwa wale ambao mtasikiliza kama audio, unaweza pia kuchukua namba hizo na tukawasiliana, au unahitaji msaada wote wa maombezi na tukakusaidia. Amen. Kwa dakika moja tuombe kwa ajili ya waliookoka, alafu tutaingia kwenye muda wa maombezi kwa wote waliokuwa wanatufuatilia. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wote ambao leo kwa hiari yao wenyewe kwa imani wamekupokea wewe Bwana kama Mwokozi wa maisha yao. Tunakushukuru Bwana kwa ajili yao katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu wa ishara, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa miujiza, wewe ni Mungu mweza, hakuna aliye kama wewe Mfalme. Ninakushukuru Mungu uliye hai, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Jehova, asante El Shaddai, asante Yesu, asante Mungu mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza Bwana, in the name of Jesus.
Asante Bwana.
Ninakutukuza Mungu uliye hai kwa ajili ya waliokuamini na kupokea.
Lekataya baba shetekete lekoza takapaya baba, katika jina la Yesu tunamwombea Bwana kila mmoja nguvu ya kuweza kudumu katika maisha ya wokovu, katika jina la katika jina la guza Roho Mtakatifu ili aweze kudumu katika maisha ya wokovu, katika jina la lezata lekadosete mezandebaha lekadadababa lezatakaba ekadosetekete mandadebehe makataya bababa lezadababa lekadadadaba malezokimande lekadadababa.
I pray for them that your grace will keep them in the name of Jesus. I pray that your power will keep them, and I pray for them to receive the Holy Spirit in the name of Jesus Christ. Wewe ambaye umeokoka leo, pokea Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mara la baseta mande kapahaso male gagadia rila baseta pare lelenosa baso parela mande Ata makadabozete marelekida mazoparila maseketela kizapaanda rela bahasa. Receive power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, jaza nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. In the mighty name of Jesus Christ we have prayed. Shout amen.
Amen.
Mpenzi ambao umetusikiliza, nataka nikwambie kwa wakati huu tunakwenda kuomba kwa pamoja for God's intervention kwenye kila eneo la maisha yako, na nguvu za Mungu zitakugusa. Acknowledge the grace of God. Have faith in God. Acknowledge His love upon your life. You'll experience His presence. Hallelujah.
Amen.
Tunaenda kuomba sasa katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Wote ambao wamefuatilia walikuwa na maisha ya chini, maisha ya taabu, umaskini, magonjwa, dhambi, uovu, vifungo, upako wa Roho Mtakatifu ukasafiri. Because when faith is a bridge, distance is not a barrier. When faith is available, God is reaching. Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai, tunatamka kwa imani, kwa sauti, kwa jina la Yesu wa Nazareth aliye hai, kwa ajili ya wote wanaotufuatilia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatufuatilia Bwana, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Omba unapiga makofi yako. Leta kasatararela, matalabasekeria, parobobosa katala, mandarabasekorela, patolobosetekaya, mataragadagatea, masotokoposata, padelikatakaya.
Malekadada baba lejadebehekata lejakakata baba lezovimande bekata lejakakata baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunasema ya Bwana, mnyonge uliye mavumbini umketisha pamoja na katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaomba ya Bwana kwa ajili ya huyo baba, kwa ajili ya huyo mama, kwa ajili ya binti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, male koseteketa yekadakaba ejatata lekadababa yatakakapa lesovimande.
Inua imani yako, inua imani yako mahali popote pale ulipo, mwamini Mungu pamoja nasi, ulioko ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Have faith in God. Umbali si hoja. Imani inapokuwepo, Mungu anasikika. Imani inapokuwepo, Mungu anakugusa. Have faith in God. Inawezekana ni mgonjwa na unatazama sasa hivi, kuna mahali kunauma kwenye mwili wako, weka mkono panapouma kwa jina la Yesu. I command that sickness come out in the name of Jesus. I command that illness come out in the name of Jesus.
Ninakemea kila udhaifu, ninakemea kila ugonjwa kwa jina la Yesu.
I rebuke it. I stop it.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, nasemesha huo ugonjwa, hiyo kansa, huo ukimwi, ugonjwa wote ambao unashika maisha, ninausemesha kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus. Receive healing. Every sickness, every illness come out in the name of Jesus. Ninaamuru kila ugonjwa, ninasemesha kila udhaifu, ninasemesha kila ugonjwa, toka kwenye damu, toka kwenye mwili, toka kwenye mifupa, toka kwenye nyama, toka kwenye moyo, toka kwenye mapafu, kansa, kisukari, pressure, HIV, come out, come out, come out.
Come out in the name of Jesus. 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 Ninakemea kila nguvu ya giza imeandikwa watu wake gizani, wala giza Go in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus, I command you out.
In the mighty name of Jesus.
I command you out. Be healed.
In the mighty name of Jesus.
Receive your healing. Receive your healing.
Makatakapa, rakatata, ejatakaparabamusetekete, lehehehe, lejatakapa.
Receive your healing. Rila basotola. Parele bahasa. Mande kapasata. Makaralaleta. Receive your healing.
Ninakemea kwa jina la Yesu.
Receive your healing.
Ninakemea kwa jina la Yesu.
Receive your healing. Receive your healing.
Ninakemea kwa jina la Yesu. Kila chochote ambacho ni ugonjwa uliosugu, ninatamka kwa jina la Yesu.
Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Wherever you are, receive your healing.
Tosha huo ugonjwa, kila ondoa kila ugonjwa, ninatweza kila uvimbe, natosha kila uvimbe, natosha kila uvimbe.
I command healing. I command healing. I command healing. Be healed. Be healed. Maumivu ya kichwa ya muda mrefu, maumivu ya kichwa ya muda mrefu, maumivu ya kichwa ya muda mrefu, toweka kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Go in the mighty name of Jesus. Come out in the name of Jesus.
Toka, achia, toka, achia.
Come out in the name of Jesus.
Be healed. Be healed.
Malekatakapa ratayata ejatakaparabamosetekete eshatakapa.
Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. In the mighty name of Jesus Christ.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Maumivu ya kifua, maumivu ya tumbo, maumivu ya mgongo, be healed.
In the name of Jesus. Ninakemea kila nguvu, kila mamlaka, ninaamuru kuanzia sasa hivi, naamuru kuanzia sasa hivi uzima ndani yako, natamka uzima kwa Yesu, natamka uzima kwa Yesu, uzima kwenye damu, uzima kwenye damu, by the name of Jesus, by the name of Jesus, by the name of Jesus, by the name of Jesus.
Kwenye nyonga, kwenye nyonga, kwenye uti wa mgongo, be healed, be healed kwa jina la Yesu. Mfumo wa fahamu kwa jina la Yesu, be healed in the mighty name of Jesus. Be free, be touched by the power of the Holy Spirit. Ninahukumu kila ugonjwa, nanyamazisha kila udhaifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninahukumu kila ugonjwa, nanyamazisha kila udhaifu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Natamka uzima kwenye damu, uzima kwenye mifupa, uzima kwenye mwili yeyote aliyokuwa na udhaifu, udhaifu kwenye miguu, udhaifu kwenye mwili mzima, natamka uzima kwa Yesu.
Kila ugonjwa uachie, kila udhaifu uachie katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Kila ugonjwa uachie, kila udhaifu uachie katika jina la Yesu Nazareti aliye hai.
Life in the mighty name of Jesus. I command life.
Kila ugonjwa uachie, kila udhaifu uachie katika jina la Yesu Nazareti aliye hai.
I command life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kila ugonjwa uachie, achia damu, achia mifupa, achia nyama, achia mapafu, achia moyo, achia ini, uvimbe toeka, utasa toeka, ugumba toeka kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai.
I rebuke any satanic power, any deposit, any sickness, any disease by the name of Jesus. I rebuke in the name of Jesus. I cast out in the name of Jesus. I cast it out by the name of Jesus.
Achia. Yesu Kristo amemaliza kila kitu msalabani kwa ajili yetu.
Go by the name of Jesus.
Nami natangaza uponyaji kwako mama, natangaza uponyaji kwa baba, kwa mwanaume, kwa mwanamke, natangaza uponyaji.
By the name of Jesus. Natamka uzima ndani yake. Natamka uzima ndani yake. Kwa jina la Lekatakapa.
I declare healing. Receive your healing in the name of Jesus.
Yehehaha. Lehehaha shata.
Ela paseketaya, mande bosokosha, barelekesata, matalakataya, rela bahaso, releketilia, maso faala.
Lesobrandika. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninaomba Bwana kwa habari ya uchumi na habari ya ndoa kwa jina la mali popote ambapo Bwana palipo pako sawa, natamka amani Jesus name.
As a child of God, as a child of God, now the light of God is upon you. I command you to shine.
In the mighty name of Jesus.
I command you to shine. I command you to shine.
Lekatakaba, lekadakadaba, ishakakatakata, lekadaya setekete, maliso mande braha, leko seteketeketa.
I command you to shine. I command you to shine. For the light of God is upon you. The glory of God is upon you. In the name of Jesus. Ni wakati wako wa kumiliki, ni wakati wako wa kutawala.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Chochote kile kilichokuwa kinakurudisha nyuma hakitakurudisha nyuma tena kwa jina la Yesu.
Natamka Bwana amani ikatawe kwenye familia yako, amani Kwenye kazi yangu natazaa amani sasa kila mahali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every limitation, we break it today in the name of Jesus. Every sin power be broken, be broken, be broken, be broken, be broken.
Lekatakapa yetakata esheteketeketa.
Every sin power uliokamatwa na ulevi, roho ya ulevi, roho ya unywaji pombe, utumiaji wa madawa kulevya, bangi, sigara, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi, come out, come out, come out, come out in the name of Jesus.
I rebuke power any power of by the name of Jesus, by the name of Jesus, by the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Hiyo roho ya ulevi, shika kuweka mkono kwenye kifua chako.
Takapa, leshatakapa, leshata, ninaamuru kila nguvu ndani yake.
I command that evil spirit out, out in the name of Jesus. Out, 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 out in the name of Jesus.
Come out by the name of Jesus.
Others, you will vomit, you will vomit, you will vomit, you will vomit.
Come out by the name of Jesus. Makatakapa, leshata, lekatakata, eshatakapra baba, leshateketeketa, mekaso imande lekata ya da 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 da, shatakapa, lehehe eshateketeketa,
I command it out, command it out, command it out. Utasikia kuna kitu kinatoka ndani yako, kuna ugonjwa unatoka ndani yako, kuna udhaifu unatoka ndani yako, kuna ugonjwa, kuna panda upande wenyewe. Come out, come out, come out, come out, come out, come out in the name of Jesus.
by the name of Jesus, by the name of Jesus, naamuru kwa jina la achia maisha yake, achia familia yake, in Jesus mighty name, achia uchumi wake kwa jina la Yesu, achia ndoa yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia masomo yake kwa jina la Yesu, lekataba lehahaha, ninaamuru kwa jina la Yesu, malesaka baba baba, natamka natamka
Evil spirit, I command you out in Jesus' name. Every sin power be broken in the name of Jesus. Every sin power be broken in the name of Jesus. Receive the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit. Malebaseketa, parelehesa. Now I decree the greater glory in every area of your life. I decree the greater glory in every area of your life. Greater glory in your spirit, in greater glory in your salvation, greater glory in your finance, greater glory in your family, greater glory in your ministry, greater glory in your marriage, greater glory in your business, greater glory in your academics, greater glory in your leadership, greater glory everywhere.
natamka akang'ae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lekatayaba leshatayata baba leshande baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lataya baba baba, katika jina la Yesu natamka uzima wa Mungu katika mambo yote, wakangaze, wakangaze, wakumbuke na kuangaza katika mambo yote waliokuwa wanasoma, wakangaze masomo, wakangaze kwenye uchumi, wakangaze kwenye biashara, wakawe wala sio chini.
In the name of Jesus. Malefasetelekata, relapasokotokata, barelabazotozata, paralabazotola, pareketekataya, paralabazotela, paralabadadosa, palaparadaleka, parokododosa, parekeleketa, masatabadaya.
Mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
I now command greater glory in the name of Jesus.
Malekatayaba, mashataya da baba, leso mande breda, lekatakapa letaya da baba, leshate kwa jina la natamka ushindi dhidi ya kila mamlaka, natamka nguvu za Mungu kwenye maisha yao, na yanabadilika kwa jina leshata ya baba, mashete babande ada baba na katakapa, natamka Bwana maisha mapya, natamka Bwana maisha mapya, natamka Bwana maisha mapya kwenye afya, kwenye mambo yote kwa jina la Yesu.
I now command greater glory in your life, in your business, in your family, in your academics, in your relationship, in your marriage. Greater glory in the name of Jesus. No more shame in the name of Jesus. No more shame. Ela baba sota, ela badadela, para la la leka, manda rabadadela, paso paraleka, manda labadadela, le paralaleka, manda labadadela, le paralaleka, manda labadadela, kusa pralahasa. May the light of God shine on your life in the name of Jesus. The light of God is shining in your life, and no darkness that will comprehend it.
In the mighty name of Jesus. Latakapa yata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natamka nuru ikangaze kwenye maisha yao katika jina la Yesu, kwa jina uzima baraka na uzima kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Paleka parala, pasotokojata, makatabadaya, barakolozata, masakatataya. In the mighty name of Jesus. Ni wakati sasa wa kila nguvu za giza, wa kila mapepo, roho za giza sugu zilizojificha ziharibiwe sasa kwa moto.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Kila uchawi uharibiwe, kila uganga uharibiwe, kila urozi uharibiwe, kila ushirikina uharibiwe, mizimu iharibiwe, mapepo yaharibiwe.
Malekataba, mashatakada baba, lekato brida bande, lekatakapa, shatakapa, esate brida bande brada.
Our Holy Ghost fire in the name of Jesus. Yoyote yule kwenye eneo lako, mahali unapoishi, unapofanyia kazi, kuna nguvu za giza zilizokaa kwenye eneo, kuna nguvu za giza zinazofanya kazi kwenye eneo, kila roho ya uchawi, roho ya uharibifu, I command it now, catch fire in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakemea kila nguvu, kila mamlaka kwa jina la Yesu. Lekatakapa ya baba baba, kila ya giza, kila roho za uchawi, uganga, ninaamuru kwa jina la Yesu, come out by the name of Jesus.
Be broken in Jesus' name.
By the name of Jesus, I rebuke that power of darkness, of sorcery.
Be broken. Every evil spirit against our life, they are dying now in Jesus' name.
By the name of Jesus, by the name of uchawi, naamuru kwa jina la Yesu.
They are dying now in Jesus' name. Maleparekata, parele bohosa, makataladia, parele bohosa, parala bozaka.
Takapa leta ya da baba, mashata baba, maleshata baba baba, lete
Kila roho ya uchawi iharibiwe, kila roho ya giza iharibiwe. Hakuna mizimu, hakuna majini, hakuna roho zozote zitakazokufuatilia, roho za magonjwa, roho za laana hazitakufuatilia kwa jina la Yesu.
baba baba, baba, leshata kapa. I command the spirit of come out by the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ, for you are the born of God, you are the born of the world, you are the child of life.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Naamuru uzima kwenye familia na ndoa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Now anza kutangaza, start to confess, start to affirm that you are the child of God.
Lekata baba baba, natamka
Speak with boldness.
kwa jina la natamka uzima
You are the child of God. You are the born of life. You are the chosen one.
jina la Yesu.
You are the salt of the earth.
Marataba, leshataba, malekatayaba, mashatakapa
You are the child of God. You are more than a conqueror. You are the winner. You have conquered sin. You have conquered poverty.
malekata, lesomenepande, mataya baba baba, kwa jina
You have conquered sickness. You have conquered diseases. You have conquered every You are the head and not the tail. Your life is upward and forward only. In the name of Jesus, you are blessed. Mareleheso, Matalakata, to bless others. Berelekila, Basotela, Mandekezata, Masaparadela, Elehesota, Abasokotea, Mandibahaso, Masalakia, Bareleeta. Mabaya hayatanipata wala kamwe haitakaribia hema yangu. Nalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata kupata wokovu katika jina la Yesu. Elehoseta, Bareleele, Mandalakila, Basoparala, Basolola, Barabalela. Silaha yoyote itakayofanyika kinyume na maisha yako haitafanikiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Maana unalindwa na Mungu. Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anakuona, Mungu anakusikia, Mungu anahusika na wewe. In the mighty name of Jesus, you are not alone. You have the Holy Spirit, our comforter, our helper, our reminder, our teacher, our strengthener, our encourager. Marelehezo, Parelekata. You are not empty. You are anointed. You have power. Relehosa. You are wise. You have wisdom. You are rich. You are powerful. You have glory. Mareleeta, Arelekela, Apasotila, Andelehezo, Epalaaza, Kereleasa. You are unstoppable. You are immovable. You are untouchable. Kerelebadila, Amosatala, Kereleesa. Angels as the ministering spirit, they are ministering for you. Relesataka. Angels, they are serving you. In Jesus' name, you are surrounded by angels of God, right and left, north and south, east and west. In the name of Jesus. Aleposetea, Mandikarela, Aposotosa, Malegedesha, Paraleso, Bakayanda, Akazola, Epasele, Eparila, Koreela, Kozatela, Paralelo, Beradela. In the mighty name of Jesus, we are praying. God's intervention
Is my salvation.
God's intervention When God intervenes, salvation begins.
Is my salvation.
Neema ya Mungu, neema ya Mungu, shujaa mshindi.
Inatutosha. Inatutosha. Nashinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Amen.
Nyosha mkono wako juu, pokea baraka za Bwana na kutamkia neema ya Kristo iwe halisi zaidi kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kila mlango ulioko wazi uanze kupitisha sasa baraka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakutakuwa na upinzani wala kizuizi chochote kwenye maisha yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila malaika ambao Mungu amewatuma kwa ajili yako sasa waanze kufanya kazi kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Utukufu wa Bwana uwe halisi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila eneo la maisha yako lianze kuona utukufu katika jina la Yesu.
Amen.
I declare that you will experience the glory of God in every area of your life in Jesus' name.
Amen.
Experience glory in your finance.
Amen.
Experience glory in your marriage.
Amen.
Experience glory in your leadership.
Amen.
Experience glory in your business.
Amen.
Experience glory in your academics.
Amen.
Experience glory in your ministry.
Amen.
Experience glory in your company.
Amen.
Experience the glory of God in your daily life in Jesus' mighty name. Shout amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Amen. Mpenzi uliotusikiliza, na kupongeza sana kwa kuwa pamoja na sisi mpaka mwisho, na unayetutazama pia, neema ya Kristo inatutosha. Mungu akubariki sana. Tukutane kesho asubuhi na kesho pia jioni tutakuwa tunaendelea na program hii ya God's Intervention. Nisaidie kushare video hii punde unapoitazama ili na watu wengine waweze kutazama na kuguswa na nguvu za Mungu. Lakini kwa uhitaji wowote usiache kuwasiliana nasi kupitia namba ambazo pia tutakuachia kwenye comment mwanzo kabisa wa video hii. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.
Amen.
Amen.